Hemed PhD, msanii wa muziki pamoja na mwigizaji mahiri nchini Tanzania, leo hii amepata fursa ya kujibu maswali mbalimbali na kuwaweka sawa mashabiki wake katika kila wanalokuwa wakitaka kujua kumuhusu yeye kwa kuchat nao live kabisa kupitia kipengele maarufu cha Kikaangoni Live Facebook EATV. E-Newz imekuwa ikifuatilia kwa karibu zoezi hili mwanzo mpaka mwisho wake na kushuhudia zoezi hili likifanyika kwa mafanikio makubwa kuunganisha wapenzi wa ukurasa wa Facebook EATV na star wao huyu wampendaye. Kama kawaida yetu, safari hii pia tumeweza kuongea na msanii huyu kuhusiana na aliyoyapata baada ya kukaa Kikaangoni Live, ambapo amekuwa na haya ya kusema.
Kiukweli kipindi, actually this is my first time and yeah, katika maisha yangu pia kawaida sijawahi kufanya kitu kama hiko, maana kukaa kwenye page yangu kujibu mashabiki kama hivi, lakini nimegundua ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo big up sana East Africa TV kwa kuanzisha kitu kama hiki. Binafsi mimi naondoka hapa, lakini najua kitu gani naenda kukifanya baada ya kujua mashabiki wanataka nifanye nini. Kwa mfano, kumekuwa na fight kubwa sana kati yangu mimi na director wangu ambaye nimefanya naye kazi kwa muda mrefu kuhusiana na masuala ya mimi kuvaa hereni ninapokuwa na act scene kama za ofisini na nini. Nimekuwa mbishi sana, lakini nimekuja kugundua kwamba mashabiki kweli hiyo kitu inawakera, wanalalamika. Nimepata message nyingi sana kuhusiana na comment kama hiyo. So from now on nitakuwa mpumbavu kama nitaendelea kuifanya hivyo wakati najua mashabiki zangu hawavutiwi nao kwa sababu wanaona haina reality.
Baada ya Hemed PhD, nani anafuata? Endelea kuwa karibu na ukurasa huu wa Facebook EATV kupitia www.facebook.com/eatv.tv. Share ukurasa huu na marafiki zako na kaa tayari kwa kuchat na star wako mkali mwingine umpendaye kupitia Kikaangoni Live. Yeah, don't miss it again.
Na alicious. This one's so delicious. Me Father Christmas.
Mmoja wa wasanii wanaounda kundi la P-Unit la Kenya, Frasha, ameahidi kusaidia shule ya Meru huko nchini Kenya kuunda idara ya matibabu na mazoezi ya viungo vya mwili kwa wanafunzi wenye mtindio wa ubongo na matatizo ya akili waliopo katika shule hii. Msanii huyu amesema haya katika ziara ya hisani katika shule hiyo aliyoambatana na wasanii wengine wakiwepo na wenzake kutoka P-Unit, kuna Kidum, Daddy Owen, Octopizzo na wengine wengi, ambapo waliwapatia wanafunzi hawa mahitaji mbalimbali. Ahadi hii ya Frasha kwa shule hii itasaidia kwa kiasi kikubwa wanafunzi hawa itakapoanza kufanya kazi rasmi kutokana na kuwepo kwa uhitaji mkubwa wa huduma hii shuleni hapo. Mungu akubariki Frasha na wengine wote.
Flow, do your Frasha king of flow. Ladies, this how we go.
Baada ya kuachia wimbo wake mpya unaokwenda kwa jina Ngoma Inogile, msanii na mtunzi mahiri wa nyimbo za Bongo Flava Hamidu Hafidh Mshinda maarufu kama Ude Ude, ambaye kwa sasa amejikita vizuri katika muziki, anatarajia kuzindua rasmi video ya wimbo wake uitwao Ngoma Inogile siku ya Idi Mosi jijini Dar es Salaam. Msanii huyu ameongea na E-Newz kuhusiana na kazi yake mpya ambayo imemtambulisha poa katika muziki pamoja na video yake hii ambayo tayari amekushaitoa kionjo chake kwa kuwaonyesha mashabiki kile alichoandalia, na hapa anafunguka kama ifuatavyo.
Ya ngoma inogile inamaanisha kwamba ngoma inoge, na pia humo humo kwenye ngoma inogile kuna message kwamba kuwaambia watu watafute pesa, wajue kuweka na kutumia kiasi, sio watafute alafu watumie wabaki hawana kitu. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo inachezeka, ina ujumbe, yani iko sawa kila idara. Na watu ambao nimewaandikia nyimbo ambao sasa hivi nyimbo zao zimefanya vizuri na ni mastaa, mwanadada la DJD, nyimbo ya wangu, Udeude Asali, mikono yangu ile, Queen Darleen, nimemcholea maneno maneno sipendelei, na wengineo wengi sana, Bob Junior, Oyoyo Oyoyo, Baby J, nyimbo ya Bwashe Bwashe, wengi sana nimewaandikia, wakina Lina bado wakina hawajarelease nyimbo. Ngoma inogile no, inogile no, inogile noge. Tucheze buse buse, tucheze buse buse, tucheze duzelele, duzelele, buze buze. Yo yo, it's me Ude Ude Asali Round and Baby Daddy Ninja. Napenda kutazama E-Newz ya EATV. Burudani ni sehemu ya maisha. Hala 5.
Yeah! It's what? It's Friday! Once again, it's Dominic Nyalifa, Dominicnylifa in the house. Chezea, utazimwa, utadeki bari mpaka ikauke. Katika Hala 5 yetu kwa Friday, kuna brother wawili hapa anasema yeye ni Omi Kiss with my boy, Mabala Nyembo pande za Kipera, Yombo Sigara Nyalifa, kiboko yao Bongo mpaka kwa wazungu wa for life, Hala 5 na kwa China vimsawasawa. Kuna brother mwingine anasema yeah, yo EATV naitwa Frank Lewis from Moshi Majengo na pai wote wananifahamu, naambia EATV ni funika mbaya, si wanaona? Na mwisho hai Nyalifa wafunike baba, kama kaida yangu mki zi pu.
Brother mwingine anasema highlights Agama boy from Mbezi Louis na Wasalimu Khalifa Saidi akiwa Tegeta na Jessica Augustino akiwa Arusha, Beatrice akiwa Mwanza wa Mayoka na baba yangu Athmani Yusuf akiwa Dama Gomeni, wanafunzi wote waliomaliza Mbopo Secondary last year, waambie ETV ndio habari ya mjini, unaifahamu eh? It's Dominic as usual man. Friday.
Hiyo unajua na cheki nini? Na cheki E-Newz ya Channel 5, Hala 5 kwa Mkavu Boy Classic pande za Ilingani. Kama vipi naye cheki pale Hala 5. Ndo manake.
E-Newz imedhaminiwa.